Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Chini moto.
Yes. Na moto unaanzia chini, alafu ukianza kupalia unaweka moto juu, unajua unapandisha juu.
Kwa hiyo unapandisha juu. Sasa huu ni moto juu na chini.
Sasa Ken Gold wao hawana cha kupoteza, wao tayari washasanzuka, hatunao, hatuko nao tena. Ken Gold hatuko nao tena,
Ndio maana wanaenda kwa mafungu, hawana cha kupoteza.
ndio hasa wale washachanganyikiwa, wameshachanganyikiwa na hawana kitu chochote ambacho sasa wanafanya. Kila mmoja anaangalia, yaani unajua nini, katika mechi ambayo itakuwa ya vituko, si ni kesho Simba na Ken Gold, mechi itakuwa na vituko sana hii.
Kesho
Kwanza wachezaji wamefanya wapi mazoezi? Wapi?
hawajakaa kambini, timu haijaitwa kambi.
Wachezaji hawajakaa kambini, timu haikuitwa.
Popote ulipo tukutane Tabora.
Wachezaji kipindi hiki ambako ilikuwa ni FIFA break, kwa maana mapumziko kwa upande wa wachezaji wao, Ken Gold wao walishamalizana kabisa na timu, wengine wameshamaliza mikataba na nini, walishaondoka, unaona, wameshatafuta maisha yao sehemu nyingine, afu wengine ndio hivyo tena, tayari wameshaanza kupata ofa sehemu zingine na wameshaanza kupewa masharti bana, hautaki kuumia, hautaki kucheza ukaumia bana, ukiumia na wewe shughuli yako hakuna. Sijui unanielewa vizuri. Wengine tayari walishaondoka kabisa, hawapo, na hata kwenye kikosi ambacho kimesafiri mafungu mafungu, baadhi ya wachezaji wale ambao walikuwa muhimu sana kwenye kikosi hawapo. Kwa hiyo ni mechi ambayo unaweza ukasema ni mechi ya maajabu maajabu sana, kwa sababu Simba kikomaa za kajipigia goli nyingi. Juzi Bayern alimpiga mtu goli 10, si ndio? Juzi Bayern Munich alimpiga mtu goli 10. Unanielewa eh? Sasa kama Bayern alimpiga mtu goli 10, kwa hawa Ken Gold ambao wameenda kwa mafungu mafungu, hawajulikani, wengine wameenda na basi, wengine wameenda na lori, wakikaa vibaya na mazoezi hawajafanya na warm up hawajafanya. Hii mechi wao wameamua tu kucheza kwa sababu tu ni ratiba imemtaka acheze. Lakini kama ni kitu walisha surrender, yani walishauza kabisa. Hii game ilishakuwa haipo kabisa kwao, kwa sababu wachezaji hawapo. Wameanza kupigiana simu bana, yeye bana tukutane Tabora. Yani wao ndio wanakutana Tabora, sio kwamba wanaenda kucheza, wanakutana Tabora alafu wanaingiza timu uwanjani. Sasa hapo Jean Charles Ahoua tayari alikuwa na goli zake 15. Kwenye hii mechi amna akikomaa tu unaweza ukashangaa amepiga zake goli 5 tena. Huyo 20 Jean Charles Ahoua. Yaani Ken Gold akisinzia kesho kwa mwendo huu ambao ameenda nao kwenda kwa mafungu mafungu, anaweza akavunja rekodi kuwa moja ya timu iliyofungwa magoli mengi zaidi kwenye ligi hii tangu msimu umeanza. Sio tangu msimu umeanza, tangu ligi hii kuumbwa. Kwa sababu mpaka sasa hivi hatihati kubwa sana iko kwao. Nilikuwa nazungumza na jamaa yangu yuko pale, reporter jamaa yangu mmoja anaitwa Mendez yuko Tabora. Alikuwa ananiambia leo asubuhi kwamba Ken Gold mpaka sasa hivi haionekani. Unaona bana? Mpaka sasa hivi haionekani.
Ni kama wamejikatia tamaa,
Ilikuwa jana hiyo. Mendez ananiambia, ripota yangu jamaa yuko.
ni kama au wamejikatia tamaa kabisa.
Yaani Ken Gold wao walishashuka daraja. Sasa kushuka kwa daraja ina maana baadhi ya wachezaji wao walishamaliza mikataba. Sababu wachezaji wengi wazuri kina Zawadi Mauya, sijui unakumbuka kina Kevin Yonda, watu walipewa mkataba wa miezi sita sita tu kwa ajili ya kwenda kuisecure ile timu, kuiokoa ile timu. Lakini na wameshindwa kuiokoa hiyo timu.
Jahazi lisizame.
Kwa hiyo wale wachezaji wote wa mkataba wa miezi sita sita, mikataba yao si imeisha, na mechi zao walizocheza zote wameshindwa kuibakisha timu, kwa hiyo wamekata tamaa, wengine wakawa wameondoka na wengine wakawa wamepata timu. Kuna baadhi ya nyota wameshasajiliwa vilabu vingine, inasubiriwa tu kutangazwa. Sasa wengine wameshaondoka zao nje ya nchi huko na mambo kama hayo. Wengine wako wanakula zao raha, wanakula zao bata kwa sababu hawana cha kupoteza. Sasa siku mechi imekari kina Kiala tayari tunaambiwa Coastal Union washamalizana naye.
Walikuwa na nyota wa kigeni pia.
Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka ni kwamba wale wachezaji wanaanza kupigiwa simu sasa. Bana tukutane Tabora ndugu yangu, nauli nimeshakutumia. Bana tukutane Tabora ndugu yangu nauli. Sasa je, wakila nauli? Haya ndio wamekula nauli sasa na hawajaenda, wanategemea kitu gani? Kwa hiyo katika kihama ambayo unaweza kushuhudia ni wao wenyewe tu Simba washindwe, kwa sababu unajua wana gepu dogo na Yanga idadi ya magoli ya kufunga na kufunga. Kwa hiyo wanaweza wakalipa magoli yao kesho kwa Ken Gold, wakampigia mvua magoli, gharika magoli. Sasa watu wamesafiri mafungu mafungu, wengine hawajaenda.
Mazoezi hawajafanya. Walikuwa wafanya mazoezi wapi?
Ni basi.
Kaka, yaani kwa sababu tu ni kwa sababu imemlazimisha.
Dereva akisema shuka ukachimbe dawa, unatoka siti ya nyuma mpaka mlangoni kwa shura shura.
Hapo ndo utasikia hata Kamara kafunga goli.
Wala hatiji ya kujiuliza kwa Burundi CECAFA.
Na tuseme uwajibikaji pale ambapo wanakuwa wamefanya makosa. Lakini kingine transparency, kwa maana uwazi, lakini vile vile pia credibility. Nataka kuona pia hiyo kwa viongozi, kwa maana viongozi lazima wawe makini katika kusimamia haki na kanuni, lakini pia kuwajibika, kwa sababu mwisho wa siku Mguto, ukisoma gazeti vizuri hiyo, kwa sababu inauzwa hatuwezi kuisoma yote. Mguto anachokisema ni kwamba yeye kilichofanya yani yeye aondoke pale, kilichomfanya aondoke yeye pale sio kwamba ni pressure aliyopelekewa, kwa sababu watu wengi wanasema ni pressure aliyopigwa, lakini yeye anasema kilichomfanya atoke pale ni maamuzi yake yeye mwenyewe, mara baada ya kuona kwamba upepo ni mbaya na nini, akapisha mpira uchezwe, sio akapisha mpira uendelee. Lakini yeye ni mbuzi wa kafara, unajua bwana ni yule mbuzi wa kafara bwana Mguto. Sasa wewe inabidi wewe uhusike ili mpira uchezwe, kwa sababu tayari kuna kelele nyingi zilikuwa zikisikika nyuma yake. Lakini Mguto anachowaambia viongozi wengine au kiongozi mwingine ambaye ataenda kwenye nafasi yake, moja ya vitu ambavyo anapaswa kuvifanya, cha kwanza kuendeleza yale mazuri ambayo aliyaacha. Mazuri ya kwanza ni kuhakikisha kwanza ligi inakuwa strong, ligi inakuwa bora, vilabu vinakuwa havina changamoto ya wadhamini na mambo kama hayo, kwa maana lazima itengenezwe ligi ya kuwavutia pia wadhamini au wawekezaji, na ndicho ambacho yeye alikifanya akiwa kama mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu. Na ligi pia ikipanda kwa nafasi kadhaa, ligi kwa ubora, nafasi ya 4, nafasi ya 5 hadi nafasi ya 6. Kwa katika wakati wake pia kuna kazi kubwa aliifanya, lakini mwisho wa siku lazima kanuni ikafuatwe zaidi. Yeye anachosema ni kwamba lazima kiongozi anayoingia pale awe strong, awe strong, kutokubali misukumo ya watu wengine.
Ndio. Na kwa wasimamizi wa mpira kitu gani wamejifunza kutoka kwa vilabu hivi viwili Simba na Yanga?
Wasimamizi wa mpira wachojifunza kwanza ni kukataa busara zaidi na kusimamia kanuni, sababu busara ndipo ambapo imetufikisha mpaka sasa. Yaani wewe unasema tu tutakaa nao wale, Simba na Yanga washikaji zetu wale, tutakaa nao. Mwisho wa siku wamewavua nguo. Simba Yanga wao wameenda wamehangaika na bodi ya ligi hadi wameng'atuka. Sasa kama watu mlikuwa mnawapaga favor hizo favor, asubuhi mnawapa favor, mchana mnawapa favor, jioni mnawapa favor. Leo wameona ninyi sio kitu wala chochote. Sasa kitu anapaswa kufanya ni kwamba kuhakikisha kwanza unasimamia sheria na kanuni ambazo mmejiwekea, no matter Yanga, no matter Simba. Yaani kipimo ambacho unampimia Ken Gold ndio kipimo ambacho unapaswa kumpimia Simba. Kipimo ambacho unampimia Kagera Sugar ndio kipimo ambacho unapaswa kumpimia Yanga Afrika. Sijui Yanga acheze saa 1 za usiku alafu Ken Gold acheze saa 8 za mchana. Simba na Yanga wanapaswa kucheza saa 8 za mchana, na if possible hata saa 7 za mchana. Why? Wote wanacheza ligi moja, kwa maana eti branding sijui mwenye haki wa matangazo anataka apate zaidi viewership na vitu kama hivyo. No, kanuni namtaka kila mmoja apate haki sawa. So sawa eh? Saa 8 saa 8 Simba Yanga. Mchezaji hajasajiliwa, hajaingia kwenye orodha ya wachezaji wa kigeni, kwa maana kwamba hajalipiwa ada ya uhamisho.
Dirisha limefungwa, akae pembeni.
Dirisha limefungwa, akae pembeni, hakuna kuanza kuombana bana TFF bana tunaomba bana hela yetu mtakata, mtamlipia fulani, hela yetu mtakata. Kama huna hiyo pesa kumlipia mchezaji wako, huyo mchezaji hapaswi kucheza ligi.
Kisha sio unapatana juu kwa juu.
Kwa sababu kama bodi ya ligi ninyi mmekomolewa, mnaona upande huo ninyi mmenyongwa, na ninyi sasa simamieni kanuni, mchezaji huyu bana hajalipiwa, hajana kibali, hakuna haja ya kusema tutakatana. Sasa mwisho wa siku mambo yamebumbuluka leo, sijui unaelewa. Kwa kanuni ikifuatwa na wakasimamia misingi, ni bora uchukiwe kuliko kutenda maovu ambayo mwisho wa siku yatakuhukumu hadharani.
David Pasco, katika maisha ya kawaida siku zote majuto huja baada ya kitendo, na baada ya kitendo kufanyika katika hali ya majuto huwa binadamu anazungumza maneno mengi.
Ndio sana.
Unaweza ukazungumza Kwa kinywa, kwa sauti yakasikika, ama ukazungumza kimoyomoyo. Lakini pia katika majuto unaweza ukahusisha pia na mithali pamoja na misemo ya wahenga.
Ndio.
Katika sakata hili unaweza ukaingiza msemo wa wahenga unaosema mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi, binadamu ana mauzi.
Ndio.
Katika hali ya majuto
Kabisa inaingia. Mfadhili mbuzi.
utakunywa mchuzi, binadamu ana mauzi.
Utakunywa kwa wala hapo sasa mfadhili, hapo sasa unawaambia bodi ya ligi au?
Katika hali ya kukumbuka tu kile
Yaani bodi ya ligi ni bora, yaani mimi nimeelewa hiyo.
upande wowote hapa nimewahusisha wahenga.
Bodi ya ligi ni bora
Katika hali sasa ya kujutia kitendo ambacho kimesababishia uwe na majuto,
kabisa. Ndio sasa bwana Mguto. Bwana Mguto na jopo lako ni heri mngemfadhili mbuzi, kwa sababu mngeenda Vingunguti, mngemchinja, mngekunywa mchuzi. Sijui unanielewa vizuri, kwa sababu mngemlisha, mngempa mbuzi majani ya kutosha, majani yale yenye afya, yule mbuzi angenona. Kwa bwana Mguto angeenda angepiga kisu, angepata supu ya kutosha, kuliko kumfadhili binadamu ana mauzi. Sababu leo hii binadamu amegeuka sasa. Leo wanachekelea Mguto hayumo. Wao wanachekelea, wanasema mpira umeshinda bwana. Mguto hayumo. Tumemtoa Mguto. Yaani watu wanapiga sasa hivi huko mtaani. Ingere. Oh, tumemtoa Mguto. Yaani Mguto ameng'olewa. Watu wanasema, wao Mguto anajisikiaje kwenye hali gani mzee wa watu?
kiko wapi?
Bora mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi bwana Mguto kuliko kumfadhili binadamu. Binadamu ana maudhi. Na sio Mguto sasa, na hata wanaokuja. Sababu wataendeshwa sasa na hizi timu tena. Mmepata somo gani? Hii ya Mguto, sakata la Mguto na wenzake litakuwa limewapa somo gani? Unaingiaje pale? Kwanza anajua wakati anawaza kwenda kuingia kwenye nafasi, anawaza Mguto alishindwa. Sasa wewe nenda kasimamie sheria na kanuni zile pale. Tukiona kama kuna mtu anakuvuruga, sisi tutakuja kukusaidia.
Na unadhani suluhu ya sakata hili imepatikana ama tumefunika kombe?
Hamna suluhu.
Mpira umeshinda ama bado tuna safari ya kutengeneza mpira
Hasa mpira hujashinda. Mpira hujashinda. Yaani mpaka sasa hivi kuna watu wanasifia kwamba wamemaliza ili sakata, lakini ili sakata halijamalizwa kaka. Ili sakata ni busara ile ile ambayo Mguto alikuwa anaitaka. Busara. Busara, bodi ya ligi wameshindwa kuomba busara wakakubaliwa. TFF wameshindwa kuomba busara kwenye hizi timu mbili wakakubaliwa, lakini busara imeamuliwa na nchi.
kwa kina Chaopa
Busara imeamuliwa na nchi.
cha ng'ombe Dodoma?
Sasa umeshamuona mzee wako mzee Dalali, ushamuona mzee Mangungu, ushamuona mzee Hasano, ushamuona pale mzee nani Mheshimiwa Rashid Shangazi, ushamuona pale bwana GSM, ushamuona pale Mtine, ushamuona Arafati, nini tena?
Mwisho.
Ile ndio busara babu kubwa. Wenye mamlaka wa mpira wameshindwa, mwenye nchi yake ameamua.
Na swali hapo David, wenye mamlaka walipewa nafasi ya kuamua kupewa.
Na hawajapewa vipi na wakati wao ndio walikuwa wana uwezo wa kuamua.
Sasa kwa nini siku zote wako kimya?
Sasa ndio nasema kwamba mpira hujashinda.
Sasa tunarudi hapo, hao wenye mpira wenye mamlaka walipewa nafasi au kupewa?
Wamepewa nafasi, labda nafasi wanayo.
Sasa kama nafasi wanayo, kwa nini wasipewe?
Yaani wao sio kupewa, wao nafasi wanayo.
Si wanayo ndio, si ndio?
Ndio wao kwamba wameshindwa kuamua. Sasa kama wameshindwa kuamua mpira kama wao wameshindwa kuamua, huu mpira umeamuliwa na nani?
Tumeenda kuamuliwa sehemu ambayo inatakiwa ionekane sehemu gani kuna haki.
Kwa maana sasa mpira umetoka kwenye mamlaka, kwa maana TFF na bodi ya ligi, si ndio? Mpira umeenda kuamuliwa na maelewano baina ya hizi timu mbili mbele ya rais wa nchi.
Maelewano ambayo ndani yake yana ushahidi ili ipatikane haki.
Haya, pale ulimuona kiongozi wote wa bodi ya ligi kwenye kikao kile?
Hata kama hujamuona, huwezi kuona eti ghafla bodi ya ligi wanakubali kujiuzuru, na kwenda.
Nisikilize vizuri, ulimuona kiongozi wote wa TFF kwenye kile kikao?
Inawezekana hakumuona, lakini sio picha zote ungeweza kuziona.
Wewe nisikilize, nijibu, ulimuona?
Haya, sikumuona.
Hivyo hao ndo majibu, unazunguka nini?
Haya, sasa twende taratibu.
Kwa sababu kama mimi point yangu ni kwamba nasema mpira hujashinda kwa sababu gani? Pale ningemuona kiongozi wa bodi ya ligi na kiongozi wa TFF na hao viongozi wa vilabu, najua kuna maonyo makali ambayo walikuwa wanapata ili kuweza kukomaa katika misimamo yao na kazi ambazo wanapaswa kuzisimamia. Kwa sababu pale wameitwa vilabu Simba, Yanga. Sasa wale ni ushauri tu. Bana, tunaomba mcheze mechi 1 2 3 na mambo kama haya. Lakini hawa wengine ambao walishindwa kusimamia hawakuwepo pale. Wao sasa unafikiria wamepewa maonyo gani? Kilichomuondoa ni shinikizo. Kwa sababu tayari
Hakuna shinikizo. Ilikuwa ni wakati tu, ilikuwa itakiwa ifike wakati.
sikia bana, alifanya makosa hajafanya.
Kafanya makosa.
Sasa kama alifanya makosa wala hajaondoka.
Sasa ndio hapo alikuwa hebu unajitoaje wewe ndio mwenye mamlaka, unajitoaje mwenyewe?
Ameondoka baada ya pressure hii kubwa aliyopigwa. Ndio nakwambiaje?
Itakiwa tu afike mtu amwambie bwana, tulipofika hapa sasa.
Sio mtu. Vile vikao vya wananchi wanakutana kila kukicha, wameshakuletea matakwa yako manne, na kila ukiangalia takwa lile linakuhukumu mwenyewe. Hiyo ni pressure.
Sasa ndio unatakiwa utoke makosa.
Kwa sababu tayari yani Mguto angeondoka siku ile baada ya tarehe ngapi? Tarehe 8 mechi kufanyaje? Kushindwa kufanyika, si ndio? Pale kungefanyika labda vikao viwili vitatu ndani ya huo mwezi wa ngapi? Tarehe 8 mwezi wa ngapi? Watatu, si ndio? Pale pale angeamua kung'atuka, angeondoka kwa heshima zaidi kuliko hii ya hekaya. Mara leo watu wameongea hiki, kesho wameongea hiki, mwisho wa siku chuma kimeondoka. Sababu unapoona kwamba kuna sehemu umeshindwa kuvaa viatu na umeshindwa kufiti katika hiyo eneo, it's better ukaamua kufanyaje? Kuresign. Na ukiresign watu wanaona huyu ni mwamba huyu. Huyu mwamba ameondoka kipindi ambapo vuguvugu halijawa kubwa.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.